William Samoei Ruto kwenda kutumia 1.29 billion kufungua kanisa State House. Then anatuambia hata akiingia State House alipata kanisa ya mabati pale. Na mimi kutoka niangalie State House sijaiona pale kanisa ya mabati. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, bro, kuna watu wanakuanga wana wazimu, kuna wale watu wanafikiria, lakini wewe hiyo system unakuja nayo, then unasema pesa zenye unatumia ni zako. Na juzi tumeona umeenda, sijui ilikuwa umeenda nje ukakopa 200 and something billion. Kwa hiyo pesa umesign kufanyia miradi za Kenya, ndio unachukua unataka kwenda kutengeneza kani. Mimi nataka kuambia hivi, nataka kuhesabu vitu zenye unataka unifanyie pale State House. Kitu ya kwanza, pale State House unaenda kufungua kanisa ya 2.9. Then nakuomba pale State House ende unifungulia kitu inaitwa hospitali ya watu wenye hawatumia akili kama wakina Murkomen. Ukimaliza hiyo, kuja tena unifungulie kiti inaitwa lodging ya kina watu wanaitwa Karen Nyamu, Esther Passaris. Ukishamaliza kufungua hiyo, kuja unifungulie kitu inaitwa mochari pale State House. Ukishafungua state pale mochari, hiyo mochari ni ya wale watu wanaabductiwa, wanapotea, tunakuja tunapata wametupwa. Sasa tunataka tukujue wakuwa wanapatikana pale State House kwa mochari. Ukimaliza sasa kuja ufungue kitu inaitwa club yenye watu watakuwa wanakuja kama wakina hawa nini, huyu governor wa Nairobi atakuwa anakuja kunywa hapo pombe, watu wenye wanapenda kunywa pombe. Then kitu ya pili nataka nikuambie, kuna Kiambaa mahali watu walichomewa kwa kanisa. Ungekuwa mtu mzuri, ungekuja ufungue ujenge kanisa mahali ulichoma, watu walichomewa kwa kanisa, na hiyo siku wewe ndio ulikuwa pale hiyo wakati 2007. Then ukitoka hapa kuja enda Turkana, enda Pokot, enda Laikipia, mahali watoto wanasomea chini ya mti, enda ufungue zile mashule watoto wasisomee chini ya mti. Hapo utakuwa umesaidia sasa, umejisaidia. Ndio ni kwa sababu nimekuja kugundua hii Kenya, muuaji anapenda sana maombi ndio auwe mtu. Muuaji ni ule mtu ama mwizi, kabla aende aibe ataomba Mungu ndiye akuja aibe. Mimi naambia William Samoei Ruto, wewe kazi unafanya, unafanya kazi ya muhimu sana, na hiyo kazi ya muhimu yenye unafanya ni kazi ya kuabduct, kuua na kuamka tu asubuhi useme natengeneza kitu fulani. Kenyatta amekuwa State House, hajafikiria kitu kama hiyo. Moi amekuwa State House, hajafikiria kitu kama hiyo. Uhuru amekuwa State House, Kibaki amekuwa State House, hajafikiria kitu kama hiyo. Nani wewe mwenyewe umekuwa State House, hujafikiria ndio umefikiria kujenga pale kanisa. Kuna Sugoi, kuna pale Hilton Hotel penye ulifukuza watoto wa Lang'ata Primary, ungejenga huko kanisa. Hiyo ni yako na bibi yako na watoto wako na wale Murkomen, wale wengine walikuwa wanajiita wakina Farouk Kibet wenye walisema wanaabudu mashetani, ungewafungua hiyo kanisa. Tena kitu ya pili, ufikirie kitu yenye Dorcas amekuambia, bibi ya Rigathi Gachagua. Tunajua wewe ni mtu wa Mungu, lakini kuna ile kitu inaitwa damu already bado inajiita na bado inalia na bado inaendelea kulia. Urudi chini, upige magoti, ujiulize, mbona Wakenya wanakulia? Mbona Wakenya wanalalamika juu yako? Mbona Wakenya bado wanaabductiwa? Mbona Wakenya bado wanauliwa?
Hiyo ndio kitu inafaa sasa upige magoti chini ujiulize. Nimeona juzi ukienda kukopa hiyo 200 and something billion, ati unapata wale wajinga wanasema we ndio first president Africa umefanya maendeleo na wewe unasifiwa Afrika mzima. Wale ni maconman, wale wamekuweka kasumba. Mimi nakwambia wewe ni mtu hauko sawa. Saa hii kwa ile kitu umekaa ni moto sana, na wewe mwenyewe ujiangalie vizuri kama president mwenye uliamua, ulichaguliwa na ukajichagua wewe mwenyewe. Lakini vitu zenye nimekutajia, hiyo kanisa tengeneza pale club, tengeneza pale lodging, tengeneza pale hospitali ya akili, watu wenye hawana akili kama wakina Murkomen, weka pale. Then ile wakati ya kesho kama majensi wanakuja, mimi naomba ule askari hata unikute mimi ukinipiga risasi nitoe ile akili yenye niko nayo uwekee Murkomen, at least afikirie. Lakini isikuwe ati president ati amekuja State House, State House imekuwa na watu, yeye ndiye anasema anataka kufanya hivi na hivi. Juzi nimeona anasema anataka kufanya renovation. Amefanya last year renovation, this year tena anasema anataka kufanya renovation ya 8 billion. Kwani hiyo State House anataka ikae aje? Na sasa ile kuna mashule, kuna watoto wanasomea chini ya mti. Ruto bwana, fikiria, hata kama akili yako iko na kansa, enda India uangaliwe. Wacha kukaa tu wewe sahii ukiamka na tena unasema uweze ukaapologize, uweze sijui ukafanya nini. Sisi hata tutaki kuapologize. Wewe unafanya vitu na kifua. Juu ulipata ndugu yako mkubwa Raila Amolo Odinga, mnafanya vitu mkiwa na kifua. Alafu then kutoka hapo mnakuja mnaekelea Wakikuyu. Mimi nakuja narudia nikikwambia Ruto, kanisa yenye unaenda kujenga State House ni yako na bibi yako na watoto wako, na wale wajinga wenye wanakufuata kwa mgongo waende waabudu huko. The same same Raila Amolo Odinga waende waabudu huko, kwa sababu hawajaenda kwa makanisa, kazi yao ni kumwaga damu. Na mimi kuna kitu nataka kuambia Wakenya. Unajua muuaji akikutana na muuaji mwenzake, ama mchawi akikutana na mchawi mwenzake, hata wakuue waoni wamekuua. So Ruto na Raila Amolo Odinga walipatana, wao ni wauaji. Sasa hakuna haja tuanze kufichana ati sasa huyu ni mzuri, huyu ni mubaya, huyu ni mzuri, huyu ni mubaya. The same, wote ni wabaya. Damu imemwagika. William Samoei Ruto akiwa kwa kiti, William Samoei Ruto before 1997 Raila Amolo Odinga akiwa pale, wakiwa na Moi, Ruto alikuwa pale, damu ilimwagika. Imekuja hii ya nani? Imekuja hii ya Kibaki. The same same Ruto akiwa kwa serikali ya Kibaki na akina nani? Na akina Raila, damu ilimwagika. Imekuja ya Uhuru, damu imemwagika. Wakina Msando wakauliwa, wakina Juma wakauliwa, damu ilikuwa inamwagika. Imekuja hii yake sasa, mavijana ndio wanamwagiwa, ndio damu inamwagwa. Alafu mnasema hawa vijana hawana future. Vijana wako na future, na hawa vijana ukiona kitu yenye wanafanya, wanafanya kutumia akili, watumia akili ya uzee, wanatumia akili yao ile timamu. Asanteni.